Maendeleo hayana Jamwa, maendeleo hayana koo, hayana ukabila. Mkimpata kiongozi anayejua changamoto zenu za Rorya tunakwenda, tunataka na sisi tukimbie kama wenzetu wanavyokimbia, tusicheleweshe hapa. Naomba nirudie kusema kwamba changamoto kubwa ambazo nimeondoka nazo kwa watu wa Mika pamoja na changamoto zingine ndogo ndogo, hapa kuna shida ya umeme kwenye vitongoji kwa asilimia kubwa, kuna shida ya maji kwenye maeneo kwa asilimia kadhaa. Ni kweli mna mradi wa maji lakini sio toshelezi. Kwa hiyo maeneo mengi mnateseka. Lakini ni kweli changamoto ya tatu umezungumzia juu ya vivuko. Kivuko kile alichosema mheshimiwa diwani hapa, ili angalau kimrudishe kwenye nafasi yake ya kugombea udiwani. Lakini na vivuko vingine mlivyosema. Mimi niwaombe ndugu zangu wananchi, kwa kuwa mimi mliniamini mkanipa ridhaa ya kuwa mbunge wenu na bado niko kwenye utekelezaji wa ilani nikishirikiana na hawa madiwani. Tupeni muda, tuaminini, wacheni tufanye haya maendeleo. Muhimu ambacho nawaasa na nawaombeni, tuachane na mambo ya ukabila, tuachane na mambo ya ukanda, tuachane na mambo ya udini. Udini hauingii sana. Hata mambo ya koo kwenye uongozi hayana nafasi yake. Hili kama kiongozi lazima niwaase sana. Ningekuwa na hiyo ukabila nisingewajengea sekondari pale. Mimi kwangu nakotoka sijajenga sekondari kama ile ya kwenu. Tungeona ukabila tusingewaletea umeme Buganjo, nyinyi mna umeme. Mimi kuna vitongoji kwangu sina umeme. Hatufanyi mambo kwa ukabila, kwa ukanda wala kwa ukoo. Hii leo Girango huwa nahesabu miradi tuliyoifanya ni mingi, ni sawa sawa na Nyancha, ni sawa sawa na Suba, ni sawa sawa na Loimbo. Ndio maana ukienda pale wilayani kuna shule ya milioni 600 imejengwa pale, mpya pale halmashauri. Si mnaiona? Haipo Suba, haipo Loimbo. Kwa miaka yangu mitatu tumeijenga kwenu na imejengwa nyingine Nyancha. Tungekuwa na huo ukabila tungeiweka kwangu pale na mimi niwe naingia naona madarasa mawili mazuri. Tulipambana tukawekea tarafa hii ya Girango, tumewajengea pale burwa kabisa na mnapata burudani eneo lile. Ukienda kule Roche, nawaambia kila siku pale Sakawa tumejenga madaraja mlioyaomba kwa miaka 40, miaka 60 ya uhuru, yanawaunganisha watu wa Roche na watu wa Kitembe. Kabla sijawa mbunge walikuwa wanayaomba yale madaraja. Sijazaliwa wanayaomba. Miaka mitatu kwa kupitia fedha za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tumewajengea madaraja pale, hatujampendelea mtu, tumeweka. Kata ya Roche ile ndio kata ambayo imepata kwa mpigo zahanati 2 milioni 50 50 kukamilisha maboma waliokaa nayo zaidi ya miaka 10 pale Usiri. Hatujampendelea mtu. Bukwe oye. Anayepita humu anawadanganya. Tena wengine wananiambia Jamwa ameng'ang'ania wapi? Mwambieni huyo huyo Jamwa ndo anayefanya kazi vizuri. Sisi kwa sasa tunachotafuta ni maendeleo. Tunajichelewesha sana kwa kubaguana wenyewe. Ukienda mahali pengine walishaachana na hayo mambo. Watu wanaangalia nani mtendaji anasema nini ndani ya bunge na tunapata nini. Ningekuwa na hiyo leo tunapozungumza maendeleo mengi kwenye maeneo ya tarafa ya Girango yasingekuwepo. Hata nikianza kuyataja ni mengi kwenye kila kata tarafa hii. Hakuna kata mbunge hajafika. Leo tunawatobelea barabara ya Wandasi 2 waliomba miaka 30 huko, sijawa mbunge. Sitaki kusema wenzangu walikuwepo, mimi nasema sijawa mbunge. Pale tunawatobolea barabara ya kuunganisha watu wa Kitembe Lwandasi 2 kwenda kuunganisha na watu wa Goribe. Barabara mpya tunaitoboa vizuri, kama kuna karaba tunajenga, tunawarahisishia wale wananchi kusafiri umbali mrefu. Tunatoboa barabara kutoka Ng'ombe pale kwa mwenyekiti wangu mstaafu, mzee wangu mzee Ochele. Tunatoboa kutoka pale nyumbani kuiunganisha na pale Sakawa. Imeombwa kwa miaka mingi, haikufanyika. Mbunge limetafuta fedha, Mheshimiwa Rais ametupa fedha, tunawatengenezea mkeka pale. Haipo maeneo mengine. Mengi yamefanyika kwa sababu tunatambua majukumu mengi. Leo tunatoboa barabara, tumepata zaidi ya milioni 300 kutoka Roche pale Ratia inakwenda mpaka Kirongwe kule mpakani. Leo ukiwa pale Kirongwe mpakani kuna barabara inatengenezwa kule kama mkeka, ni kama lami. Ilikuwepo imechakaa, milioni 300. Mama yetu Samia ametupa fedha, tunawatobolea watu wa ukanda ule. Waliomba miaka 40, miaka 20, tunatoboa sasa. Fedha za Dr. Samia, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hakuna mahali tumependelea, hakuna mahali tumeacha. Hapo Changuge Milale, mimi ndo mwanzilishi wa ile sekondari yao. Na leo wanajenga pale Sudi. Hiyo Sudi pale kijijini, na nimeona wadau wameingia juzi wanatoa. Mimi ndo mwanzilishi, nimepeleka mifuko yangu 50 pale Sudi ili shule ianze. Wadau wamekuja saa hizi wengine, nimeona juzi wamepeleka Swiss Cement, wanaunga mkono kazi ya mbunge, wanaunga mkono kazi ya Mama Samia. Tunasonga mbele kama wananchi. Yote hayo yanafanyika kwenye maeneo. Hakuna kata tuliyoiacha. Haya nayataja ya kata yenu na daraja ya tarafa ya Girango. Sasa mtu anayepita huku anawaambia jambo lolote linalotaka kutugawa mkatalieni.
Sisi tumechelewa, wabunge wengi ndani ya bunge kule hawazungumzii hayo. Hamna mbunge ndani ya bunge anayesimama kujitambulisha kwamba mimi naitwa Jafari Wambura Chege, Mheshimiwa Spika, mimi ni Msimbiti. Unaanza kutaja koo yako, mimi na koo fulani hapa, Mheshimiwa Spika unaniona hapa, wananchi wa koo fulani wananitazama. Hakuna mbunge huyo. Kule tunataja uwakilishi wako, ni mwananchi wa Rorya, unawakilisha wananchi wa Rorya, nenda kasemee changamoto za Rorya. Ndizo ninachofanya mimi, na ndio haya mnayoyaona kwa miaka mitatu. Hamwezi kuyaona zaidi ya haya, kwa sababu nyinyi mmeomba haya miaka 40 hamkuwa nayo, na wengine walikuwa wanakuja mnawagonga miaka 5 wanakwenda, wanakuja mnagonga 5 wanakwenda, 20, 25, hamna shule ya sekondari. Bukwe oye! Nakosea kusema hivyo? Sasa kwa nini Chege Jamwa ameleta shule hapa, alafu mtu anaanza kusema Jamwa Jamwa? Watoto wenu wanasoma pale, walikuwa wanateseka pale, wengine hawamalizi shule pale. Leo mnapata stendi hapa, leo tunaenda kutatua changamoto ya maji. Maendeleo hayana Jamwa, maendeleo hayana koo, hayana ukabila. Mkimpata kiongozi anayejua changamoto zenu za Rorya, tunakwenda, tunataka na sisi tukimbie kama wenzetu wanavyokimbia, tusicheleweshe hapa. Tunavutana vutana kujichelewesha kwa sababu ya mambo ya koo na nini, hayatusaidii, yanaturudisha nyuma, yanatugawa. Tutarudi kule tulikotoka, ambako Rorya hii leo tunazungumza, tunakimbia hiyo maendeleo kila mahali. Tukiruhusu turudi nyuma, wanaoteseka ni wakina mama, vijana nyinyi ambao hamuelewi picha yenu, wazee hawa ambao huduma za afya ziko mbali. Sasa inatusaidia nini hiyo? Kumchagua kiongozi kwa sababu ya koo yako hauwi tajiri. Yaani kwa sababu ni koo yako kwamba ndo nitakuwa tajiri. Nani alikwambia brother? Fedha ile ya bungeni haitoshi. Sasa kama kwa miaka miwili nimetoa hapa peke yake zaidi ya milioni 7, milioni 3, milioni 4 na laki 7, milioni 7 na laki 7 kuwasaidia shule mbili zijengwe hapa. Nenda kwenye kata zote kama nimefanya hivyo. Ile fedha mshahara ni kitu gani? Kwa hiyo koo yangu haiwezi kuwa tajiri kwa kutumia mshahara wangu. Bukwe oye! Mika oye! Kwa haya machache nitaka nitoe elimu hiyo. Najua hii elimu inawezekana tusiipate kwa sababu wengi wetu tumekuwa tukiambiwa mambo, na kimsingi tukishaambiwa haya mambo yanatuvuruga kweli kweli. Na akishatuvuruga yanatengeneza mpasuko kati yetu. Na akitengeneza mpasuko tunarudi nyuma hatua kadhaa. Na hatukirudi nyuma, ndugu zangu, sisi wana Rorya ndio tunaendelea kuwa maskini. Tarime wanapaa wanaenda, sisi hatuendelei. Niliwahi kutamani hapa kuwajengea stendi ya kisasa eneo lile. Hii ni ndogo nimejenga, lakini stendi ya kisasa kama mnakumbuka, kilio changu ilikuwa ni eneo hili la Mika. Mimi nilikuwa na wiwa sana kusema hapa Mika hapa lazima kuwe kuna maendeleo. Lakini bahati mbaya, bahati nzuri, mkafika mahali mkavutana, tukasema hayo tuyaache. Lakini viwanja tulivyopima hapo Nyasoro hapo, hapo mnapopaona hapo, ukitoka kwenye vibanda kwa mbele tu hapo, tumepima viwanja hapo. Kuna kiwanja cha petrol station tunataka mtu awekeze pale. Tuna kiwanja cha mahoteli tunataka mtu awekeze hoteli. Tuna viwanja vya majumba ya kibiashara hapo mnapopaona hapo, na watu wameanza kununua. Maana yake wakikamilisha ununuzi kwa maendeleo shirikishi tunayoenda nayo, wataanza kujenga eneo lenu hili. Hapa ndipo pataanza kupata maendeleo, kwa sababu ndio sura. Mimi nilikuwa nasema hapa ndio sura ya Rorya. Ukiwa unakata kwenda halmashauri, unaingia wilaya ya Rorya, unakata kuingia, ni hapa ndio sehemu ya mbele unayoiona. Lazima ifanane, lazima ipendeze. Ndio maana pale tukasema designing ya pale lazima tuwe na kituo cha afya, lazima tuwe na jengo la mahoteli pale, tuwe na majengo ya kibiashara. Wawekezaji watakuja tu kwa sababu tumeshapima, tumeshapanga, hakuna kufuta ile ramani. Niwe mbunge nisiwe mbunge, hakuna wa kuifuta. Uso wa eneo utakaopendeza ni Mika. Mtafanya biashara nyinyi, vijana mtaneemeka na wakina mama. Haya ndiyo maendeleo. Tunaelewana vizuri ndugu zangu? Maendeleo haya yanaletwa kwa kushirikiana na nyinyi. Kwa haya machache niliyosema, najua nimesema machache sana. Mwanasiasa huwa anaweza kuzungumza mpaka saa 12. Lakini itoshe kusema sana, nawashukuru sana. Ninaamini mmenielewa kama mbunge wenu. Mimi ni mkweli, na ukweli wangu kama nimewakosea mahali fulani mnisamee, lakini ni wajibu wangu kuwapa elimu hiyo. Kiongozi mzuri ni yule ambaye anawaelimisha wenzake ili tunakaa sawa, tunakwenda kama boti moja. Changamoto hazikosi, hatukatai, lakini tumeishi nazo, haziwezi kuwa changamoto ndo za kwangu mimi peke yangu. Kwa sababu nyinyi mmezaliwa mmezikuta, hamwezi kutegemea Chege azimalize zote. Omera. Mtazeeka kabla ya muda, si ndio? Maliza yale ya umuhimu kama nilivyosema, maji, umeme, shule, stendi, barabara, yale ya umuhimu nakimbizana nayo.